Mimi nasema Kansela Salah hajakosea kukuchagua Mwijaku kuwa balozi wa Silent Ocean. Unajua duniani lazima tukubali Mwenyezi Mungu humuumba mtu na kumpa karama tofauti tofauti. Karama ya Mwijaku haiwezi kuwa karama yangu mimi. Mimi nina kipaji changu na karama yangu. Napokuja kwenye swala la uongozi na siasa, unaweza tukatafutana huko. Lakini inapokuja kwenye swala la kuinfluence jambo, Mwijaku katika nchi hii ni role model mkubwa kwa influencers wote. Lakini pia unajua inachagizwa na mambo matatu. Siku zote mambo matatu yanamjenga mtu. Jambo la kwanza ni, na hizi ninaziita E tatu.
E tatu.
E tatu. Cha kwanza ni education. Na ndio maana tunataka vijana ni lazima waende shule. Huwezi kuwa influencer mzuri kama shule pia umekimbia. Kwa sababu yako maeneo unatakiwa uende ukazungumze na watu ambao wana experience, wana knowledge na exposure. Sasa kama wewe maeneo ya namna hiyo lazima utasema tu bwana, huko mimi siwezi kwenda, Mwijaku wewe nenda. Kwa sababu Mwijaku amesoma vizuri. Lakini jambo la pili ambalo Mwijaku analo, Mwijaku ni mwanazuoni, ni msomi mzuri wa dini. Mtu yote aliyesoma dini ana element ya uchamungu, anajua mipaka yake ni mwisho wapi. Na hata akifanya jambo ambalo sio jambo ambalo lina staha, siku yote mtu huyo mara yani ghafla tu lazima atatoka ata apologize kwamba jambo hili nimelifanya halina staha, ninaomba radhi. Na hiyo ndio tabia ya uungwana. Sasa nimalize kwa kusema Mwijaku, hakuna mtu wa Kigoma mjinga.
Kabisa.
Hivyo ndio ninavyojua. Kwa hiyo wewe ni una represent vizuri kabisa vijana kutoka Kigoma. Kwa hiyo mimi niungane na Silent Ocean kuwataka wafanyabiashara wa Mwanza ili wasije hapa ku complain mizigo imepotea, waende kwenye tawi la Silent Ocean hapa, waende wakakutane na management, waagize mizigo na bidhaa. Na niseme tu sasa hivi serikali imeweka 13 billion kupanua uwanja wa ndege wa Mwanza. Na matarajio yetu hata wiki hii tuna mkutano wa kumaliza swala la watu ambao wako kwenye waliovamia vamia uwanja wa ndege wa Mwanza. Nia yetu tunataka ardhi ipimwe, to comply kwenye international standard, na mwezi wa 3 hadi wa 4 uwanja wa ndege wa Mwanza utangazwe kuwa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwanza. Na nilikuwa naongea na DG wa TAA leo akiniambia kwamba vigezo vyote vipo na wiki hii atatoa fedha kwa mkandarasi anaitwa Taifa Gas ili kazi ya upanuzi wa airport, hususan ujenzi wa jengo la kisasa la abiria lenye uwezo wa kuaccommodate abiria mpaka 3,000 kwa wakati mmoja wa ndani na nje iweze kufanyika. Lakini pia tutakuwa na ndege za mizigo zinazotua moja kwa moja. Kwa hiyo Silent Ocean wakishaleta mzigo kutoka nje ya nchi, ukifika Dar es Salaam pale wanaweza kuuchukua kwa ndege za mizigo cargo na kuleta hapa Mwanza. Lakini SGR pia mwaka huu inamalizika kipande kile cha Isaka. Itakapokwisha mizigo mingine baada ya kutoka nje ya nchi ikifika Dar es Salaam kwa Silent Ocean itasafirishwa kwa SGR kuja hadi Mwanza. Sasa unaweza ukaona namna Rais Samia alivyoifungua nchi, anavyoiconnect pia mashirika binafsi na taasisi za serikali katika usafirishaji wa nini? Wa mizigo. Kwa hiyo mwisho mizigo ikifika hapa Mwanza itabebwa sasa. Tuna limeli likubwa linaitwa MV Mwanza hapa kazi tu, ambao rais amelijenga, lina thamani ya bilioni 123, litakuwa linachukua makontena ya kutosha kwenda mpaka Uganda na Kenya kupitia ziwa Victoria. Kwa hiyo simba wa bahari sasa pia anaweza pia akasafirisha mizigo sio tu nje ya nchi bali hata ndani ya nchi kuelekea nchi jirani kupitia ziwa Victoria. Kwa hiyo hatakuwa tu simba wa bahari, atakuwa pia simba ndani ya ziwa Victoria. Kwa hiyo ndio utamu wa Rais Samia na serikali yake.
Niseme na wakaribisheni na wafanyabiashara wa Mwanza watawapeni ushirikiano wa kila aina, na mimi ni mwenyekiti wa kikao cha wafanyabiashara. Kwa hiyo nitaagiza mamlaka zangu ziandae mkutano wa wafanyabiashara ili mkutane nao eneo ambalo mtalichagua, ili mfanye nao kazi, muwaeleze shughuli zenu. Sekta binafsi inapewa kipaumbele ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hakuna uchumi na ukuaji wa uchumi katika taifa kama sekta binafsi haitakuwa mstari wa mbele. Lakini pia sekta binafsi imeajiri watu wengi sana, mkiwemo nyie. Kwa hiyo serikali ni lazima iweke mazingira wezeshi kwa nyie kuoperate vizuri, tukitegemea ritani ya kodi kutoka kwenu, lakini pia tukitegemea sekta hii kuajiri watu wengi zaidi. Kwa hiyo tuna complement mnayoyafanya nyie na mnafanya serikali, yakishaungana ndio uchumi wa taifa. Na kwa taarifa yako Mwijaku, uchumi wa taifa hili 15% unachangiwa na mkoa wa Dar es Salaam, lakini 7.1% inachangiwa na mkoa wa Mwanza.
Ndio.
Sisi ni namba 2. Mkoa wa Mwanza ni mkoa wa pili kitaifa kwa kuchangia kwa wingi kwenye uchumi wa nchi yetu, GDP ya nchi hii. Huko kwingine huko wanachangia 2%, 3, 4, 5, kama Geita hapo 5 nukta something, kupitia sekta ya madini. Lakini mkoa wa Mwanza ni mkoa giant kwa uchangiaji wa uchumi, sisi tunazidiwa na Dar es Salaam. Lakini mkoa wa Mwanza ni mkoa ambao ni namba 2 kwa idadi ya watu, ambao idadi ya watu, population ni kitu muhimu katika swala la biashara. Kwa hiyo sisi tuko watu 3,600,000, tunatanguliwa tu na Dar es Salaam, wengine wote wanatufuatia huko nyuma. Kwa hiyo ni hub ya uchumi. Ndio maana serikali imewekeza miradi ya kimkakati, reli, uwanja wa ndege. Sasa hivi tunafungua soko kubwa hapa linaitwa Mjini Kati, lina thamani ya bilioni 123. Kwa hiyo watu wa kanda ya Ziwa hawataenda Kariakoo, watu wa kanda ya Ziwa shopping yao itakuwa soko la Mjini Kati. Kwa hiyo hii yote ni kuintegrate economy. Sasa zile E tatu nimesema, ya kwanza Mwijaku ni influencer mzuri kwa sababu ya education, lakini ya pili ni kwa sababu ya experience, amefanya kazi tofauti tofauti katika maeneo tofauti tofauti, na ya tatu ni kwa sababu ya exposure.
Ndio.
Huyu ana internal na external exposure ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kabisa. Makofi kwangu.
Ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama Silent Ocean inavyofanya kazi zake, na Mwijaku hakuna mkoa haujui. Lakini pia nje ya nchi ametaja ratiba zake hapa za ziara zake akiwa na, lakini yote hayo yanawezeshwa na Silent Ocean, simba wa bahari.
Ocean, Simba wa bahari.
Kwa hiyo ukiwa na education, ukiwa exposed na ukiwa na experience, wewe you can make a good person. Kwa hiyo Mwijaku, mimi nakupongeza, na sisi tunajivunia uwepo wenu nyinyi vijana wa aina yenu.
Nashukuru sana. Nashukuru.